Kwa kunikaribisha nyumbani kwako. Mimi naitwa Diana Kamara, ni mtahiniwa wa PhD, niko Makerere Institute of Social Research. Nimekuja hapa kwa lengo la kutaka kuwajua wanawake watano. Tunasikia tu harakati zao sana sana tukimjua Bibi Titi, lakini tunajua kwamba wanawake walikuwa ni wengi na walikuwa na mitandao yao ya ngoma, ya maulidi, ya wauza pombe, unajua. Yaani tumepata taarifa nyingi nyingi kutokana na kwenye kitabu chako cha Abdul Wahid Sykes na kitabu cha Susan Geiger. Kwa hiyo humu zaidi ndo tunapojua habari za wanawake watano. Shida yangu haswa kuwajua majina yao, kwa sababu tusipowajua majina hatuwezi kwenda kuwa trace. Kwa hiyo ili tuwaenzi, mimi ningependa kuwajua majina, na ndio maana nimeandaa maswali haya ili tuweze kuwa trace. Alikuwa anaitwa fulani binti fulani, amezoeleka labda maarufu mama fulani, alikuwa akiishi mtaa fulani, lakini ndio nimeandaa maswali haya ili aweze kutuongoza.
Diana, kwanza nataka nikwambie kitu kimoja, ni kuwa hata mimi hao nitaka kukutajia sio wanawake wote watano hao. Historia tano ni pana sana, na kwa bahati mbaya mpaka leo hakuna mtu aliyechukua juhudi ya kutaka kuiandika kama inavyotakiwa. Watu wengi wanasema kitabu cha Abdul Sykes kimetufunua macho, lakini kitabu cha Abdul Sykes ni sehemu ndogo sana katika historia ya tano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Historia ya tano ina watu wengi waliofanya makubwa kuliko Abdul Sykes na mkewe Mama Daisy.
Ndio.
Dar es Salaam tu. Ukienda nchi nzima hii tano ilipata watu. Kwa hiyo hao ndakutajia mimi lazima nikiri kwa ni baadhi tu, sio wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa labda tunaanza wapi?
Tunaanza kwa kujua wanawake waliokuwa kwenye hizi harakati kabla ya tano. Unajua wao kina Sykes walipoanzisha TAA 1936.
Hapana, ilianzisha African Association AA 1929.
AA 29, baba yao Clay.
Alianzisha baba yao Kleist Sykes.
Ehe. Kisha wakaja generation ya pili ambayo ndio Abdu Ali na Abbas na mtoto wa Dosa.
Watoto wake sasa ndio Abdu, Ali na Abbas wakachukua. Mtoto wa Azizi Ali, Waziri Dosa Azizi.
Aha. Ehe. Yaani wakati ule kadri nilivyosoma sasa, hawa wanawake hawakuwa members, lakini majumba yao ndo yalikuwa yakitumika hivyo, watu wakija kutoka mikoani, kila mtu anaenda kwa Abdul Sykes. Ina maana hapo mimi nikawa tu najiuliza, huyu mama Daisy alikuwa na vikombe vingapi nyumbani kwake? Na akianza kuchemsha mabirika ya chai yanatoka mangapi? Hakasiriki. Yaani nawaza vitu kama hivyo. Halafu baadaye amekuja Nyerere, kadiri ya maelezo ni kwamba siku nyingine wanakutana kwa Sykes, siku nyingine wanakutana mtaa wa Kongo
Kwa Dosa Kongo na Mbaruku.
kwa Dosa. Ehe. Kwa hiyo ina maana na yule mama naye kule anafanya tena kazi ya ile ile kama Mama Daisy, vikombe vingi, chai nyingi, chakula kingi, usafi. Kwa hiyo mimi nilitamani kujua wanawake waliohusika na TAA.
Nimezungumza na mzee Abdallah.
Ndio.
Mzee Abdallah alikuwa messenger, siku hizi tunaita mhudumu, kwenye ofisi ya Abdul Sykes soko la Kariakoo.
Ndio.
Abdul Sykes alikuwa market master.
Ndio.
Ile kazi alishika Mwingereza mmoja, Brian Hodges. Alipoacha ile kazi Brian Hodges akachukua Abdul Sykes.
Wakampa Sykes.
Unajua Waingereza wakiwathamini sana wale wenyewe wakiwaita servicemen, watu ambao walipigana vita vya pili kwenye jeshi lao.
Ndio. Ndio.
Na hii ni kazi ya pili Waingereza wanamsahau. Walimpa kazi ya kwanza, walimpa kama Secretary General wa Dock Workers Union, Dar es Salaam Dock Workers Union mwaka 1947. Abdu kwenye 20s wakati huo.
Yes.
Alafu ile ilitokea vurugu ikavunjwa ile, Abdu akaja kumpa sasa kuwa market master Kariakoo Market. Anasema mzee Abdallah, anasema mimi kwa siku nilikuwa naweza kuchinja kuku 20 na wachinja pale Kariakoo na wasafisha ile dressing, na wasafisha nampelekea Mama Daisy.
Mama Daisy.
Anasema kile kilikuwa chakula cha wanatano. Mama Daisy mimi namjua vizuri, ni mama yangu, na si mama yangu kuta mama tu kwa sababu ni anaweza kunizaa mimi, alikuwa vile vile ni shoga Wa mama yangu.
Wa mama yako.
Kwa hiyo ananijua toka udogo wangu.
Ndiyo.
Na wanaye tumezaliwa miaka hiyo hiyo, tumekuwa pamoja. Anasema Daisy. Daisy jina lake ni Aisha. Lakini kuna nyimbo inaitwa Daisy. Sasa Bwana Abdu alikuwa akimbeba mwanae, alikuwa akiimba ile nyimbo.
Oh, ndo akawa Daisy.
Itafute kwenye Google utaipata hiyo nyimbo. Kwa hiyo ikawa na yeye anasema, Daisy anasema mimi ili jina lilinikamata hasa watu wawili ndo sababu ili jina mimi kunikamata. Anasema kwanza ni Hamza Mwapachu na Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Anasema alikuwa akija pale nyumbani, mimi mdogo, wananifanyia kama maskhara, Daisy, Daisy.
Naye anaitika.
Anaitika. Sasa ile Daisy, Daisy na watu wakafanya maskhara vile vile. Sasa wakamwita Aisha, Daisy, Daisy. Limekamata kama Mama Daisy, jina la Aisha likafa, na Mama Daisy lile jina la Mama Aisha lilikuwa alipo tena, ikawa sasa Mama Daisy, Mama Daisy, Mama Daisy. Anasema mimi, anasema yeye Daisy, anasema mimi napata fahamu zangu na sasa na akili zangu mdogo, kitu ninachokumbuka ni kuwa wageni wengi wakija nyumbani kwetu, tena kwa sababu unazungumza na kina mama, anasema mimi nilikuwa nafurahi sana kuona machifu wote walikuwa wakija pale. Hiyo katika miaka 50, Daisy amezaliwa nadhani 47.
Ndio.
Wanakuja pale nyumbani, maana wakati ule Abdu Sykes alikuwa ndio secretary na acting president wa taa. Wanakuja kama pale kutoa heshima zao. Machifu wote anasema Thomas Marealle, Msabila Lugusha, Chifa Said Abdalla Fundikira,
Marealle. Fundikira.
nani sasa ndo anakuja ananiambia, anasema Mwami Teresa Ntare mimi nilikuwa nikimpenda sana kija nyumbani kwa sababu ya nguo zake, akivaa vizuri. So unajua mtu msichana ananyanyukia na yeye anapenda kuvaa vizuri.
Ndio.
Anasema wote wakija pale kwa Mama Daisy.
Kwa Mama Daisy.
Nani Michael Kumbuzia. Na Michael Kumbuzia ana story nzuri na Abdu Sykes. Basi anasema mimi mtu ambaye alikuwa ananistua na anastua nyumba nzima wakisema Julius Nyerere anakuja. Anasema kazi yangu ilikuwa moja tu, nikishasikia mwalimu anakuja mimi nakimbilia jikoni kwenda kutengeneza chai ya mayai na mkate, naweka kwenye tray, nambebea, namletea. Anasema hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. Daisy anamjua vizuri sana mwalimu,
Na mwalimu anamjua vizuri Daisy.
vizuri sana. Nadhani mara mwisho Daisy kukutana na mwalimu ilikuwa wakati wa mwalimu anaanzisha South to South Commission.
Ndio.
Daisy alikwenda kwake kwenda kumwona mwalimu. Kwa hiyo nyumba ile mimi naifahamu, ilikuwa katika nyumba nzuri za kupendeza Dar es Salaam.
Ndio. Pale Kipata.
Hapana, nyumba ile ilikuwa mtaa wa Sikukuu hapa.
Sikukuu.
Hii hapa. Sikukuu na mtaa wa Stanley unakata across. Unakata across mtaa wa Stanley. Ilikuwa mtaa wa Sikukuu ndio main house. Nani, mtaa wa Stanley ndio main house, ndio mlango mkubwa ule. Ndio ile nyumba ilikuwa ya baba yake ile alipokufa mwaka 49, wao walikuwa kama na baba yao. Ndio yeye akawa amechukua nyumba ile. Anasema hapa nikiwaona wote wakija machifu hapa kwa baba, na hata baada ya TANU kuja sasa, ikawa ni nyumba manake kila siku wageni.
Ndio.
Anasema lakini ilikuwa hatushindwi kupata mahali pa kuweka kwa kuwalaza. Nyumba ilikuwa wageni siku zote.
Ilikuwa, lakini wakati ule wa Afrika walikuwa hawajengi nyumba ya ghorofa.
Hapana, ilikuwa nyumba chini. Na upande wa sikukuu, ule upande wa sikukuu ndio ilikuwa nyumba ndogo, 2 in 1, 2 kwa 1.
Ndio.
Ile nyumba mimi naijua. Wakati mwingine wasiwaambiagi watu watasema kidogo. Ile nyumba baada ya miaka mingi shemeji yangu Ali Maneno alimua dadangu marehemu sababu mkubwa Zena Bint Humud, walikaa pale. Akiwa wasipendi kusema, walisema Mohamed bwana kila kitu ya yumo, kila kitu. Lakini sasa hao ndio walikuwa jamaa zetu.
Ndio. Ndio, ndio. Na nyumba wao unajua ukiwa mtoto.
Sasa nyumba ile ya upande wa mtaa wa sikukuu ndiyo mwalimu alikuja kukaa nyumba ile. Basi alikuwa anakaa pale, akahamishwa aende nyumba nyingine, mwalimu akakaa pale na Abdu Sykes. Wakati wote ndo keshaacha kazi.
Ndio.
Na jirani pale kulikuwa na nyumba mbili za bibi yangu, Bi Debora Mgone, alikuwa na nyumba pale. Kwa ni mtaa ambao mimi naijua toka udogo.
Unaifahamu vizuri. Sasa mke wa huyu Mama Daisy ndo alikuwa hasa kinara wa mama wa taa mpaka tano.
Na
Mke wa, sifa endelea.
sifa kubwa ya Mama Daisy wanasema mapishi.
Ni mpishi mzuri.
Chief Kidaha Makwaia, David Kidaha Makwaia wa Usukuma, ananihadithia Mama Daisy mwenyewe, asema Mohamed mwanangu, ufalme anatoa Mungu. Tumekaa kama na wewe hivi. Anaambia Mohamed, ufalme anatoa Mungu. Tena siku hiyo nimempelekea kitabu cha Abdu Sykes kimetoka kile cha Kiingereza. Akakichukua kwanza, katizama ile picha ya mumewe maskini, tizama. Afu akani akasema, mwanangu Mohamed, ufalme anatoa Mungu. Anasema nafasi ya Nyerere ilikuwa ya Chief Kidaha Makwaia, lakini Kidaha Makwaia hakuandikiwa kutawala nchi hii. Anasema Chief Kidaha alikuwa kila akija Dar es Salaam, maana yeye alikuwa katika Lejiko pamoja na Shangali, Chief Abdel Shangali.
Legco.
Hizi historia nzuri. Rafiki yangu ameoa mjukuu wa Chief Abdel Shangali. Na hiyo harusi nilihudhuria mimi. Pale ilifanyika pale nani kwa ofisi ya Commissioner Ilala.
Ilala.
Na aliwafungisha ndoa Idi Mwajasho. Na upande wa Chief Shangali tu alikuja pale, alikuja Mzee Hamza Azizi ambaye amemuoa mtoto wa Chief Abdel Shangali.
Aha, nimeelewa.
Na huyo bwana harusi akaja kuwa best man wangu kwenye harusi yangu.
Mule mule.
Anasema, anamwambia, alikuwa kila akija anamwalika chakula pale nyumbani. Basi anasema mimi naangalia pale, alafu asema mimi nakaa kama pale kule. Mazungumzo yote mimi nilikuwa nakisikia. Na mama zetu sijui ndio zilikuwa mila za wakati ule, hakae mbali, akishatenga chakula naye anakaa jirani, labda lete hiki, lete hiki, lete hiki. Sasa nasema mimi namsikia Bwana Abdul anamwambia David, hebu acha na Uingereza bwana, acha na Uingereza, njoo huku bwana, sisi tunataka kuanzisha chama cha tano, wewe uje huku, tunakuchagua president wa TAA, mwaka unafuatia sisi tunaunda chama cha tano. Unaendesha harakati wewe za kupambana na Uingereza, tunadai nchi yetu. Lakini Chief Kidaha huwezi kumlaumu. Chini yake kule kwao Usukuma alikuwa karibu na machifu 50
Federation.
chini yake.
Shirikisho.
Na wale wanatoa, na Waingereza kule wanatoa kila kitu, wanajenga mahospitali, wanajenga na shule. Si kitu ambacho mtu unaweza ukaondoka just like that, ukaondoka tu ukaingia chama cha tano. Na TAA haikuwa na sifa nzuri sana wakati huo. Abdu hakupata ile lebo ya kuwa ni mtu mbaya mbaya, quote and quote, manake kuwa radical. Kulikuwa na mtu kama
Ali.
Ali alikuwa mkorofi.
Yeye alikuwa anafahamika. Nitakupa stori zake. Mtu kama Stephen Mhando.
Ndio.
Stephen Mhando ukimwita mkomunisti kabisa. Kabisa. Wala wa Waingereza hawakupindisha maneno. Kwa yule walimlebo kama ni mtu hatari. Stephen Mhando, Zuberi Mtemvu. Hawa wakifahamika, ile misimamo yao ilikuwa makele mikali kabisa.
Na Mwapachu.
Hamza Mwapachu. Na Hamza Mwapachu. Na Hamza Mwapachu yeye Waingereza walikaa naye kwa tahadhari sana. Kwa sababu ni watu wale ambao ule quote and quote ule ubaya wake, ile shari yake huioni kwa haraka. Lakini mipango yote ile kuwa TAA iwe tano ni Hamza Mwapachu. Na tumlete Nyerere aongoze harakati ni Hamza Mwapachu. Sasa ilipokuwa ameshindwa yeye Chief Kidaha, ndio sasa kapata nguvu Hamza kuwa Nyerere huyu naye pale.
basi
Na Nyerere hukae naye muda mrefu kujua uwezo wake. Kwa hiyo sasa ile nyumba ilikuwa ndio ya watu namna hii na mazungumzo kama haya. Na ni nyumba ya shughuli na kina mama pale. Mama Daisy mlikuwa mtu mashuhuri. Wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Na nitakwambia kitu kimoja, nasema Daisy ni kuwa wakati wa msimu wa matunda.
Ndio.
Anasema baba akileta vikapu na vikapu vya si market master bwana. Na si kama analeta kwa sababu ya nyumba yetu tu na kwa jamaa zetu. Kwa zikija embe basi zinagawiwa, kama mtu msimu wa nani wa machungwa. Kwa hiyo ilikuwa mahali ya nyumba ya watu. Na
Sasa Mama Daisy hasa nyumbani kwake ndio alikuwa kitovu, lakini baadaye tumesema kwenye kitabu tena kuna mke wa Dossa Azizi. Mama Daisy anaitwa nani jina lake?
Bi Mwamvua.
Mwamvua?
Biti Mrisho.
Biti Mrisho. Kabila gani?
Watu wa Sumbwi.
Sumbwi.
Sumbwi au Uzaramo hapo.
Mama Daisy ni Mzaramo. Mke wa Dossa Azizi alikuwa anaitwa nani?
Pale kwa Dossa mtu, pale kwa Dossa ni mama yake Biti Ali.
Mama yake ndo alikuwa
Na si mamake mzazi pale. Mamake Biti Ali yeye baada ya kufa nani Aziz Ali.
Ndio.
Yeye alikuwa amekaa pale. Na huyu mama kafa, kaishi muda mrefu sana. Kafa kama miaka 3, 4, 5 iliyopita Biti Ali. Na mimi siku nimezungumza naye nikamuuliza Biti Ali, wewe umechanganya? Baki mwaka Mwarabu hakunijibu. Wazali jibu. Hakunijibu. Akaambia utasema mwenyewe. Pale ni Mama Ali ndio akiwakaribisha wote. Na Mama Ali anasema mimi simsahau Nyerere kwa kitu kimoja.
Ndio.
Mama Ali kasoma Kiarabu Qur'an. Sasa Nyerere ndo aliniambia nisome na Kizungu, yeye ndo alinipeleka na togo. Sasa wewe si unajua kusoma? Kwa haito kwa tabu kusoma hii nyingine. Anasema haikuwa tabu kweli.
Binti Ali jina la kwanza?
Wallahi jibu la kwanza lipo. Lipo. Sasa nikalitaja hapa. Unajua sisi tumelelewa
Kuziita Binti Ali, binti fulani.
Lipo jina lake, nitakupa sasa.
Hata huku pwani unaona watu wanaitwa binti fulani, msikiti wa binti fulani.
Hatuwaiti mama zetu kwa majina. Alafu tulikuwa wadogo ukimuuliza mamako juu anakuuliza unaita nini jina langu. Kwa sababu hata babako msikia akimuita jina lake.
Kweli kweli. Kweli.
Ngoja ipo liko jina lake hapa. Huyu mama ipo liko hapa. Nimeliona leo asubuhi. Nilikuwa napitia hapa. Mwasaburi.
Mwasaburi Binti Ali. Yeye alikuwa ni mke mdogo wa
Make nani alioa watu wake wengi sana mzee Azizi Ali.
Ndio.
Alioa wake wengi sana. Manake nadhani Dossa na Hamza mama yao ni mmoja. Lakini sina hakika, lakini wao wamekutana kwa baba.
Lakini si muhimu sana.
No, kwa hiyo Binti Ali ndo pale nyumbani alikuwa the matriarch.
Yeye ndio pale utamkuta, yeye ndio alipokea wote kina Nyerere hawa. Na kina Abdu akisema tunakwenda kwa Dosa ni kwa mama yao sasa pale.
Kwa mama, kwa hiyo wote mtaa
Kongo na Kongo na nini na Mbaruku.
Kongo na Mbaruku.
Na mimi babu yangu,
Kongo hii hapa, Mbaruku.
hii Msimbazi, Mbaruku itakuwa huku huku.
Aha.
Mimi babu yangu alikuwa na nyumba pale, aliuza mwaka 47.
Kongo na Mbaruku ni huku chini. Ni hapa Kongo hii
Kiunga Mbaruku hii hapa, hii hapa.
hapo Kongo na Mbaruku.
Mbaruku hii. Babu yangu alikuwa na nyumba pale Kongo na Mbaruku, aliuza mwaka 47. Alipopata transfer, yeye akifanya kazi loco shed, locomotive shed, karakana ya treni.
Yes. Yes.
Alikuwa mfua chuma.
Msema pale Nkrumah.
Ewa, wamesoma sana kitabu changu wewe.
Nasema tulia.
Unanijua vizuri kumbe. Sasa alipokwenda Tabora ile nyumba akaiuza. Alikaiuza ile nyumba. Kwa hiyo walikuwa majirani. Na ndio maana mimi kama mambo mengi madogo madogo nayajua.
Majirani. Unajua, kwa sababu pia umeyasikia, alafu pia umekuja umefika mahali na wewe umeyaona.
Nasikia wakizungumza.
Nimeelewa. Kwa hiyo pale Mama Daisy, upande mwingine Binti Mbaruku. Kuna nyumba nyingine katika hapa Kariakoo walipokuwa wakienda.
Nyumba ambayo mwalimu alikuwa anakwenda ni mtaa wa Swahili.
Ndio.
Swahili hapa.
Swahili hapa.
Swahili pale na ile Swahili na mbele ni Mafia, nyuma ile ni Swahili na Kariakoo ile. Swahili na Kariakoo. Pale alikuwa anakwenda pale, basi.
Swahili nyuma ni Kariakoo, mbele ni Amani.
Alikuwa anakwenda pale kwa Sheikh Suleiman Takadiri.
Kwa Takadiri.
Alikuwa anakaa pale. Alikuwa anakaa pale.
Ndio.
Na baada ya kuwa anakwenda sana pale, mwenye nyumba akamwambia Takadiri, hama hapa. Huyu mtu si mtu mzuri. Kote na kote. Huyu Nyerere si mtu mzuri, si mtu ambaye mimi ningetaka
Yes, yes. Afike nyumbani kwangu.
kwa hiyo akamhamisha, akahamia mtaa wa Msimbazi.
Msimbazi huku.
Hii hapa akahamia Msimbazi. Kama unakwenda, kama unaelekea Morogoro Road.
Huku juu kwa hiyo.
Kushoto huku akawa anakaa pale. Na alikuwa na mnada yeye nyumbani kwake. Alikuwa dalali.
Aha. Mke wake anaitwa.
Mke wake siwezi kumjua.
Lakini Sheikh Takadiri tunaweza kutrace.
Lakini mjukuu wake nimefanya naye kipindi Zanzibar kama wiki 3 4 zilizopita, nitakurushia hiyo video.
Ndio. Kwa hiyo atatuambia bibi.
Aliniandikia akasema, wewe mara nyingi sana nakusikia unamtaja babu yangu.
Ndio.
Na yeye vivyo anaitwa Suleiman Takadiri, lakini jina lake Abdurrahmani. Lakini Abdurrahmani limekufa, limechukua jina la babu yake.
Selemani Takadiri.
Anaitwa Suleiman Takadiri, na alikutana na Nyerere uso kwa uso.
Aha, basi huyo ndo tutamuuliza jina la bibi.
Wewe bibi yake atalijua.
Kweli. Aha, kwa hiyo nyumba nyingine alikuwa anaenda kwa Sheikh Takadiri.
Suleiman Takadiri.
Mwingine alikuwa anamtembelea tembelea hapa Kariakoo.
Pale kuna baraza ya bao. Baraza ya bao mtaa wa Tandamti kwa mzee Mshume Kiate.
Tandamti hapa.
Wa mzee Mshume. Umtaa unanisikitisha, unajua jiji walibadili, waliweka, walisema wakati wa Kitwana Kondo meya, huu mtaa wa Tandamti upewe jina la Mshume Kiate, mpaka leo zaidi ya miaka 40 hawajabadilisha kibao kile. Wamekataa.
Wote tunajua tu ni Tandamti.
Lakini takiwa uliitwe kwa sababu lilishatoka ile jina. Wakati ule hata kipato kapewa Kleist Sykes, Tandamti kapewa nani Mshume Kiate, wamekataa.
Nyumba ile alikuwa anapenda kwenda kucheza bao.
Ndio barza. Mshume Kiate alikuwa mtu mzima, afu alikuwa na pesa.
Oh.
Mshume Kiate ndio alikuwa akiendesha nyumba ya mwalimu.
Kule Magomeni.
Kila kitu, kila kitu, kuanzia chumvi mpaka kila kitu. Alimwambia mheshimiwa, wewe shughulika na training tu. Ama mwingine unadhani msomo kwenye kitabu.
Ndio.
Ama mwingine tutashughulika sisi, hatuwezi kukupa kazi mbili. Wewe uhangaike na training, uhangaike na watoto wako. Mshume alikuwa mtu mkubwa na alikuwa anamweza sana Nyerere.
Ana mudu.
Anamudu na akimpenda Nyerere. Wewe huwezi kwenda kwa Nyerere ukamshika hivi, utapita wapi? Hebu leo unamwona leo Mama Samia pale, hebu jaribu kwenda uone kama utafika pale.
Huwezi.
Maana utakuwa unazuiwa kwa njia ambayo wewe hujui kama utaona wewe huendi pale ufiki.
Ufiki.
Basi yeye alikuwa watu wakimwona wana give way, wanampisha.
Kumbe historia yao
Na yeye akimwona anakwenda pale. Walikuwa na historia kubwa sana na Mshume.
pale. Huyu mzee watoto ama wajukuu zake?
Mimi mtoto wa Mshume, mzee Mshume namjua mmoja tu, Kiate, tukifanya naye kazi bandarini.
Aha.
Kiate alikuwa kusoma, alisoma, alikuwa kusoma Cairo, alafu akarudi hapa akafanya kazi bandarini. Lakini alikuwa ni mtu mkimya sana, si mtu wa kuzungumza.
Kuzungumza.
Kiate
Lakini kama ni watu wa Tandamti na ni mtu yani ni mtu ambaye tunaweza kumtrace.
lakini marehemu sasa hivi, Kiate ni marehemu.
Bado tunaweza kuwa trace. Sasa kwa social media.
Unaweza kupata labda watoto wake, watoto wake na labda nao kama alikuwa na wake unaweza kupata.
Yes, yes.
Naam.
Na hapo sawa. Au tumeongea kundi la kwanza la wanawake ambalo ni kundi la wale wanawake waliosapoti taa.
Ngoja majina sijamaliza.
Oh, tuendelee. Sawa.
Halima binti Hamisi alikuwa mtu wa amani pale.
Ndio. Mtaa wa Amani hapa.
Halima Halima alikuwa na madrasa akisomesha Qur'an.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe alikuwa mwalimu.
Yeye alikuwa kwamba yeye pia ni hafidh,
Hafidhi, sijui kama alikuwa hafidhi.
lakini alikuwa na uwezo wa kusomesha.
Alikuwa na uwezo wa kusomesha sana tu. Sana tu. Hicho chuo kimekufa miaka hii tena, mtu mzima tena hawezi, nadhani ndio kifo kikaondoka.
Oh, Bi Halima.
Bi Halima Hamisi mtu Bagamoyo, Manyema huyo. Na wanasema Bi Halima mwenyewe anasema, lakini hakuniambia mimi, kamwambia mtoto kakake anaitwa Mzee Salum Hamisi.
Ndio.
Anasema ile nafasi ya Titi ilikuwa watu wawili, nichukue mimi achukue Bi Titi.
Ama Titi.
Lakini Titi nyota yake ilikuwa kubwa zaidi, akachukua Bi Titi. Na kuna picha ndakupiga kwa miaka mingi Bi Halima alikuwa hajakutana na Nyerere.
Ulivyosema
Walikutana kwenye mkutano wa mwaka CCM mwaka 90 pale nani Diamond Jubilee Hall.
Diamond,
Basi wamekumbatiana namna hiyo. Na ananiambia huyo mzee, anasema shangazi, anasema alikwenda kumwaga Mkapa wakati anacho rais Ikulu. Katika mazungumzo akamwambia, mheshimiwa, unaondoka na mimi ndio mwisho hapa, siti mguu wangu hapa. Nasikia Mkapa akamwambia, Bi Halima, kwa nini unasema namna hiyo? Kwa nini unasema kuwa mimi naondoka, wewe hutotia mguu hapa? Kwa nini? Sasa hapa namfuata nani? Sasa hapana, usiseme hivi bwana, hii nyumba yenu hii. Hii nyumba yako bwana, muda wowote una jambo lolote unakuja tu hapa. Na nasikia akaandika barua sasa kwa kumhakikishia kwa Halima, wewe hapa tu kazi kubwa mmefanya, tusingepata haya kama si nyinyi.
kwamba ndio si nyinyi. Bi Halima yeye alikuwa na mobilize watu wengine au alikuwa na
Make hao tatu binti mzee, hawa binti Mafuta, hawa binti Mafuta ndo katika wale waimbaji na Bititi, hongera mwanangu.
ndio ndio
Okay. Hawa wote ni hapa Dar es Salaam, lakini Titi ikawa zaidi. Titi ndo akawa anatoka sasa anakwenda Titi na Bititi anasema mimi nakaa miezi mitatu sijagusa Dar es Salaam, na kuna mboza mpaka hata mume siku moja alikuwa anamtania, unamfahamu nani Leila Sheikh?
ndio
Alikuwa anamtania Leila Sheikh, anambia Leila, hebu niambie wewe una talaka ngapi? Leila anambia mimi na talaka moja. Anambia moja tu. Kama mimi nazo 21. Unaweza kushindana na mimi? Alikuwa Bititi alikuwa mtu wa mtaa.
utani
Mimi nimezungumza naye Bititi. Unajua aliniuliza nini kwa? Wewe bwana unatoka wapi? Nikamwambia mimi maki bwana Ali ndo alinifanyia miadi ile. Wewe mtu wapi? Nani uzao wako wewe? Nikamwambia mimi, nikamtania jina la babangu mkubwa, make babangu mkubwa alikaa Kipata pale umri wake wote na akafia pale. Toka yuko kijana miaka 20 kamaliza shule pale government school pale, akafanya kazi railway mpaka amekufa na pale. Nikamwambia mimi babangu Bwana Popo. Ile mijana jume, ile mijana dume ya Kimanyema ile mikubwa.
Manyema
Nikamwambia sasa ndio sasa najua wote wale mimi. Ilikuwa dunia ndogo, ilikuwa Dar es Salaam ilikuwa ndogo.
Kweli kweli. No, lakini pia connection iko sehemu hii hapa.
Ilikuwa ndogo.
Kwa hiyo Halima alikuwa mtaa wa Amani.
Alikuwa mtu wa amani hapo. Sasa hivi imejengwa hoteli pale, kuna hoteli maarufu pale.
Hakipo chuo tena pale.
Aha. Sasa labda sijui tujaribu
Na kama nilivyosema, mimi nimekutajia wachache tu.
Ndio. Ambao unawakumbuka.
Ukienda Temeke wapo, ukienda Ilala wapo.
Kuna unawakumbuka wa Temeke, wa Ilala?
Hapana, siwakumbuki. Siwakumbuki. Hiyo ndio kazi ufanye na watu wa CCM bwana.
Kazi yetu wenyewe.
Watakusikia wewe kwa siku wewe si ulisema utakuzungumza sisi, mbona umekuja kuzungumza sisi?